Huyo ndio Mwokozi aliyezaliwa.
Amen.
Akajazaliwa katoto kazembezembe. Aa, tumezaliwa, amezaliwa Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapotembea, tembea kifua mbele kwamba yupo Mwokozi. Maana anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwao isipokuwa ni jina moja tu la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Jamani, hakuna jina jingine. Yaani kaa ujidanganye, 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 mdanganyane. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo. Jina moja tu, Biblia inasema nalo ni jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jamani, haleluya. Yaani tunatakiwa tutembee tu kwa madaha, maana tuna jina lenye uweza. Jina ambalo tunapolitaja pepo toka, zinatoka. Vibwengo toka, vinatoka. Yaani mimi nipo kwa makusudi. Si kibwengo, si mchawi atakuja kuniroga mimi. Amina. Jamani, amina.
Amen.
Wewe unayeogopa kurogwa, shauri zako. Mimi mwenzio siogopi kurogwa. Simwogopi kibwengo wala mchawi kutoka Sumbawanga, si kutoka wapi. Simwogopi, maana ninaye Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninaye Yesu, simba wa kabila la Yuda, siogopi.
Amen.
Mchawi namwambia usipookoka utakufa.
Amen.
Na uchawi wako tena ukifanya mchezo utakufa. Na kazee kamoja kakawa kanatusumbasumbua, kanataka kujifanya, kanataka kupola eneo letu la kanisa. Tukamwambia mzee, ujipendi eh? Ujipendi. Tukienda kwenye dua zetu tukamwomba Mungu aliye hai, unaondoka. Akaona kama mchezo. Wanaume tukaingia kwenye maombi, maana aliondoka. Aliondoka. Sasa alikuwa mbishi, aliondoka. Na eneo letu mpaka leo liko salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, tunaye mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda.